Ally Mayai Tembele, mchezaji wa zamani wa Young Africans na mchambuzi sasa hivi, anasema kwamba kocha wa Yanga Luc Eymael aliizidi Simba kwa kuingia na mbinu tofauti ikiwemo kudhibiti eneo la safu ya kiungo ya Simba ambayo ndiyo nguvu ya timu hiyo. Mayai amesema kwamba nilikuwa namfuatilia kocha wa Yanga katika mahojiano yake kabla ya mchezo, alionekana akifanya utafiti wa kuwajua wapinzani wake, ubora wao uko wapi, na alifanikiwa. Eymael amesema kwamba Simba ni timu bora kwa wachezaji, kwa mchezaji mmoja mmoja, lakini haina uwezo wa kucheza kitimu, udhaifu ambao aliweza kuutumia kuweza kushinda ama kuweza kuwashinda Simba Sports Club kwenye mchezo huo. Assalamu alaikum, hali gani? Nafikiri uko salama, mimi niko poa kabisa. Nikukaribishe basi uweze kuungana na mimi ili niweze kukufahamisha taarifa na ripoti zetu mbalimbali za kimichezo ambazo zimeweza kuendelea kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Asante kama tayari umeshajiunga kwa kusubscribe, lakini nikukumbushe uweze kufanya hivyo. Kama bado hujaweza kufanya hivyo, ujiunge kwa kusubscribe ili taarifa hizi na ripoti mbalimbali ziendelee kuweza kukufikia popote pale ambapo uta kwepo. Kocha Luc Eymael kutoka kwenye kikosi cha Young Africans sasa rasmi naweza kusema kwamba wameanza kumwelewa taratibu taratibu, ama ameanza kueleweka kwenye kikosi hicho cha Jangwani, na hii ni mara baada ya kocha huyo timu yake kuweza kushinda kwenye michezo minne mfululizo, ikiwemo mchezo walioanza kupata matokeo ya ushindi dhidi ya Gwambina Football Club. Baadaye walifuata kupata matokeo ya ushindi dhidi ya Alliance na Mbao, halafu wamekuja kupata ushindi dhidi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo zile draw ziliishia pale jijini Tanga ambako waliweza kutoka suluhu ya bila kufungana na Coastal Union. Kocha Luc Eymael ambaye ameonekana kuweza kupata sifa nyingi zaidi baada ya kuweza kuizidi Simba Sports Club ambayo ilionyesha udhaifu mkubwa katika safu ya kiungo ambayo haikuwa nzuri, na uhodari wa kipa Metacha Mnata pia na juhudi za mchezaji mmoja mmoja, kwa namna ambavyo pia Luc Eymael aliamua kuweza kuingia na mbinu za tofauti, na sababu kuu ambazo pia ziliweza kuifanya Young Africans kuweza kupata ushindi wa bao moja ama ushindi wa alama zote tatu muhimu kwenye mchezo huo. Licha ya kuwa watu wengi walikuwa na imani kubwa ya kuweza kuipa Simba nafasi ya kuweza kushinda kutokana na mwendelezo wao pia kuweza kupata matokeo mazuri katika michezo yao mitano kabla ya mchezo wao dhidi ya Young Africans, na mambo yalikuwa tofauti na walijikuta pia wakiweza kupoteza, huku Young Africans ikionyesha kiwango bora zaidi uwanjani. Sasa kwa muda mwingi mchezo wa Yanga ulionekana kumiliki mpira na kuweza kutawala na kupiga pasi zilizofika kwa walengwa kwa usahihi na kuweza kutengeneza nafasi ya kuweza kushambulia lango la Simba, na haikuweza kushangaza kuiona Young Africans ikimaliza mapema mchezo huo kwa kupata bao dakika ya 44 kupitia kwa Bernard Morrison aliyefunga kwa mkwaju wa foul ama adhabu ndogo ya moja kwa moja iliyotokana na madhambi aliyochezewa na Jonas Gerard Mkude. Sasa wacha nikupe siri ya ushindi ambao Young Africans waliweza kupata dhidi ya Simba Sports Club. Kwanza, ubora wa safu ya kiungo ya Yanga ambayo katika mchezo huo kwa kiasi kikubwa iliweza kuchangia kuweza kupata ushindi, kwani waliunganisha vyema timu na kuvunja na kuibua mipango ya viungo wa Simba na kuweza kutengeneza nafasi zaidi, tofauti na Simba ambayo ilianza na viungo wanne tu ambao kati yao watatu ni wa kushambulia. Yanga wenyewe waliamua kuweza kuanzisha viungo watano ambapo wawili ni Faisal Salum Feitoto na Papy Kabamba Tshishimbi ambao walicheza nafasi ya kiungo wa chini na kuweza kuhakikisha kwamba wanatibua mipango yote mbele ya mabeki, huku mbele yao wakiwemo viungo washambuliaji watatu Haruna Niyonzima, Balama Mapinduzi pamoja na Bernard Morrison. Lakini kingine ni viungo watano wa Yanga ambao waliipa ufanisi kwa kupiga na pasi zilizofika kwa walengwa kwa usahihi kutoka kupoka mipira kutoka kwa wachezaji wa Simba na kuweza kuunganisha timu, jambo ambalo liliweza kufanya wawe na uwiano mzuri katika kushambulia na kuweza kuzuia. Wachezaji hao waliweza kupoteza mipira Walihaha kusaka walipokuwa nao, walihakikisha haunaswi kirahisi na wapinzani wao, jambo ambalo liliweza kuwapa wakati mgumu Simba na kuwa rahisi sana kwa Young Africans. Kingine ni mikono salama ya kipa Metacha Mnata. Hiyo naweza kusema kwamba ni siri kubwa ambayo ilichangia kuweza kupatikana kwa ushindi huo wa Young Africans kutokana na kazi nzuri ambayo kipa huyo aliweza kuifanya katika kuweza kulinda lango lake, na aligeuka mwiba kwa upande wa Simba ambao walikuwa wakijaribu kuweza kushambulia mara kadhaa, lakini kipa huyo alikuwa akiiondoa michomo hiyo iliyokuwa ikilenga langoni kwake. Kama sio hodari wa Mnata kuokoa mashuti yaliyokuwa yakielekezwa kwa upande wake na washambuliaji wa Simba, pengine Young Africans wasingeweza kufungwa idadi kubwa ya mabao katika mchezo huo, lakini Simba walionekana kuwa na njaa zaidi na kushambulia mara nyingi. Kipa huyo aliokoa mashambulizi matatu ana kwa ana dhidi ya Meddie Kagere na John Raphael Bocco ambayo yangeweza kuwapa wapinzani wao mabao. Lakini pia siri nyingine kama haitoshi, Metacha Mnata aliwasiliana vyema na safu ya ulinzi na kuweza kuipanga timu kwa kuweza kuwakumbusha mabeki kila walipoonekana kuweza kuyumba. Kwa hiyo ni siri nyingine kuonekana kabisa kwamba mawasiliano mazuri kati yake yeye pamoja na safu ya ulinzi. Na kwa kuthibitisha hilo, namna ambavyo Mnata alikuwa akiwasiliana na wachezaji wake pia aliweza kupata sifa ikiwemo kutoka kwa kocha wa timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars Bakari Shime, ambaye alionekana kuweza kusifu kiwango cha Mnata na kudai ndiye aliweza kuamua mchezo huo ama aliweza kuamua matokeo ya weje. Na mnukuu Bakari Shime alinukuliwa akisema, kiufupi, mechi ilikuwa bora kimbinu na kila upande ulicheza vizuri, lakini kubwa zaidi kipa wa Yanga Metacha Mnata ndiye anayestahili kuwa mchezaji bora. Alionekana kuwa hatari na kuweza kuokoa michomo ambayo ilikuwa ni hatari zaidi kwa upande wao, na michomo hiyo ambayo kwa hali ya kawaida ilionekana kuwa ya kuweza kuzaa mabao. Lakini wachezaji wa Young Africans walikuwa na morali wakicheza kwa kuweza kujitolea. Hiyo ni siri nyingine ambayo iliweza kuwabeba dakika zote na kuweza kuonyesha nidhamu ya hali ya juu ya mbinu, jambo ambalo lililoiweka salama timu hiyo dhidi ya Simba. Wachezaji hao ambao hawakuwa wakipoteza mipira hovyo kama ilivyokuwa kwa Simba, na kila mchezaji alitimiza vyema majukumu aliyopewa na benchi zima la ufundi. Ingawa Yanga iliishinda, lakini kama wangekuwa watulivu katika kutengeneza mipira ya kufunga wangepata mabao zaidi. Wachezaji walifanya kazi nzuri ya kunyang'anya mipira, alisikika akizungumza Sekilojo Chambua, mchambuzi pia wa soka na mchezaji wa zamani wa kikosi hicho cha Jangwani, namzungumzia Ali Mayai Tembele, pia alionekana kuweza kumsifia ama kumwaga sifa kwa kocha Luc Eymael na kusema kwamba Eymael alizidi Simba kwa kuingia na mbinu tofauti ikiwemo kudhibiti eneo la safu ya kiungo ya Simba ambayo ndiyo nguvu ya timu hiyo. Namnukuu hapa, anasema nilikuwa namfuatilia kocha wa Yanga katika mahojiano yake kabla ya mchezo, alionekana akifanya utafiti wa kuwajua wapinzani wake bora, ubora wao uko wapi, na alifanikiwa. Eymael amesema Simba ni timu bora kwa mchezaji mmoja mmoja, lakini haina uwezo wa kucheza kitimu, udhaifu ambao aliutumia kuweza kushinda ama kuweza kupata matokeo ya ushindi kwenye mchezo huo. Kwa hiyo Luc Eymael ameendelea kuweza kumiminiwa sifa, lakini pia Metacha Mnata ameendelea kuweza kupewa sifa, lakini pia eneo la kiungo ambalo lilionekana pia kuwa bora zaidi na lenyewe limepata sifa za nyingi sana kutoka kwa mashabiki na wadau mbalimbali wa soka kwa namna ambavyo waliweza kulitazama pambano hilo ambalo limekuja na mengi, ama naweza kusema kwamba limeweza kuibua mengi. Watu wameanza kuwa na imani na kocha Luc Eymael, na tayari tunaanza kuona watu wakianza kusifia ama wakianza kumsifia Luc Eymael ambaye awali alionekana kutokubalika kabisa na baadhi ya mashabiki ama wapenzi wa klabu ya soka ya Young Africans. Na mmoja wa wapenzi wa timu hiyo ni msemaji wa zamani ama ofisa habari wa zamani wa klabu hiyo ya Young Africans Jerry Muro, DC wa Arumeru kule jijini Arusha, ambaye Alinukuliwa siku chache zilizopita akisema kwamba labda atakavyoifunga Simba ndo wanaweza sasa wakakubaliana na kile ambacho anakifanya, kwa sababu yeye kwake alikuwa akisema kwamba Mkwasa ndio bora, kwa sababu alishuhudia ama alimuona Mkwasa akiipa matokeo mazuri Young Africans. Kwa hiyo nafikiri ukurasa mpya sasa umeweza kufunguliwa kwa Luc ML kuweza kumfunga mtani, ndo kitu pekee ambacho Young Africans walikuwa wanakitaka, na ndio maana nasema kwamba mechi hii ama mchezo huo sasa umeweza kuibua vitu vingine ambavyo tutaanza kuviona klabuni Young Africans, na kama Young Africans pengine wangepoteza pambano hilo, pia tungeweza kusikia mengine mengi ambayo yangeweza kuibuka ama ingeweza kuweza kuzungumzwa, lakini kwa wakati huu ni sifa ambazo zimeendelea kuweza kumwagwa kwenda kwa wachezaji, kwenda kwa benchi zima la ufundi la klabu ya soka ya Young Africans. Nikukaribisha uweze kuacha maoni yako, ni muhimu sana, na kukumbusha uweze kufanya hivyo, lakini nikwambie ujiunge kwa kusubscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV, kwa sababu taarifa zote na ripoti zetu mbalimbali zitakuwa zitakufikia kila siku popote pale ambapo utakwepo. Asante kama tayari umeshakwisha kufanya hivyo, na nikwambie hakuna sehemu nyingine ambayo unaweza kupata taarifa hizi ni kupitia hapa Voice Kitaa TV. Tafadhali endelea kubakia hapo hapo, kuna mwendelezo wa taarifa nyingine nzuri na njema ambazo zitaendelea kuweza kukufikia.